Utendaji mbaya wa biashara Afrika unaelezwa na kati ya mambo mengine ni vikwazo vya upande wa ugavi, huduma za mitandao inayolenga kurahisisha biashara haijitoshelezi, uwezo mdogo wa kujadili makubaliano ya kibiashara ya kikanda na kimataifa, na uwezo mdogo wa kutekeleza makabiliano ya biashara.
Tunatambua kwamba Afrika iko nyuma katika masuala ya biashara, tukizungumza biashara ya dunia.
Utendaji mbovu wa biashara kwa nchi za bara la Afrika pamoja na uwezo mdogo wa kujadili makubaliano ya kibiashara ya kikanda na kimataifa kumetajwa kama miongoni mwa changamoto zinazokwamisha ufanisi wa nchi za ukanda wa Afrika Mashariki kwenye soko la kimataifa. Hayo yameelezwa na Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Viwanda na Biashara, Balozi Dr. John Simbachawene, wakati akizindua warsha ya 28 ya taasisi ya REPOA ya kuchakata taarifa kuhusu ukuaji wa biashara na soko lenye ushindani kwa nchi za Afrika Mashariki. Dr. Simbachawene amesema ili kukabiliana na changamoto hizo, nchi za Afrika zina wajibu wa kujikita katika kusimamia mikakati waliojiwekea, ikiwa ni pamoja na kutathmini matokeo ya juhudi za wadau husika kwenye sekta hiyo.
Warsha hii ambayo imeandaliwa, ambayo itafanyika kuanzia tarehe 29 mpaka 30, inaongozwa na kauli mbiu isemayo utafutaji wa ukuaji endelevu na upanuzi wa biashara. Inatarajiwa kuhudhuriwa na washiriki kati ya 150 hadi washiriki 200 waliochaguliwa kimkakati ili kuwakilisha wadau muhimu kutoka Tanzania, nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, jumuiya za uchumi na mashirika ya maendeleo ya kikanda na bara la Afrika. Warsha hiyo tunategemewa kuwa na mgeni rasmi ambaye atakuwa ni Naibu Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Doto Biteko. Warsha hiyo inasimamiwa na washirika hawa kwa pamoja, inalenga kutafuta moja ya kipaumbele cha msingi cha Tanzania na nchi wanachama katika kushiriki kujikita katika uchumi wa dunia kupitia ukuaji endelevu, upanuzi wa biashara na ushindani wa kiuchumi. Warsha hii pia inatoa fursa ya kupitia kwa wakati utekelezaji wa soko huru la biashara la Afrika AfCFTA, mifumo ya mtangamano wa biashara na uchumi wa kikanda, pamoja na ushirikiano wa kiuchumi na biashara kati ya kaskazini na kusini mwa dunia. Katika warsha hii tuna malengo makuu matatu ambayo yameainishwa, ambayo ni lengo la kwanza ni kufanya utafiti wa kina kuhusu fursa na changamoto za kuharakisha ukuaji wa biashara na ushindani endelevu. Lengo la pili ni kuchunguza mikakati ya ushiriki bora katika minyororo ya thamani ya kikanda na kimataifa pamoja na minyororo yao ya usambazaji na fursa za kuimarisha mwingiliano wa kimkakati ili kuongeza ushindani wa mabadiliko katika sekta muhimu za biashara. Upanuzi wa biashara hutoa fursa zisizo na kifani kwa nchi na kanda zenye sera zinazofanana kufanya maendeleo makubwa na kuinua sehemu kubwa za idadi ya watu kutoka umaskini, kuboresha kipato na kuchochea mabadiliko ya kiuchumi na kijamii katika jamii. Biashara ya kimataifa, biashara ya kati ya kaskazini na kusini mwa dunia haitoi tu mapato ya mauzo nje, bali pia hutoa fursa ya kujifunza jinsi ya kushindana, uhamishaji wa maarifa, upatikanaji wa masoko ya kimataifa ya mitaji ambayo inaweza kuchochea na kudumisha ukuaji wa uchumi. Kwa upande wa biashara, biashara hufanya kazi kwa kutegemea sera zingine za kitaifa na njia zinazohusiana. Kuunganisha biashara na sera za kibiashara katika mikakati ya maendeleo ya kitaifa na kikanda inahitaji kilimo cha kimfumo cha sera zinazotegemeana na zinazoshirikisha serikali, mashirika, sekta binafsi na jumuiya ya wafadhili ili kuunda ushirikiano katika kufunganisha malengo ya maendeleo endelevu. Ndugu wanahabari, Afrika ilishasafirisha bidhaa zenye thamani ya dola bilioni 598 kwa mwaka jana, kwa maana mwaka 2023, ambapo Afrika Kusini mwa Sahara ilisafirisha dola bilioni 405 kutokana na tafiti zilizofanywa na UNCTAD 2024. Hata hivyo, licha ya maadili ya kimawazo, mauzo kutoka Afrika yalikuwa na asilimia 2.5 tu ya biashara ya kimataifa ya bidhaa. Afrika Kusini mwa Jangwa la Sahara, Afrika Mashariki na Tanzania zilisafirisha kwa asilimia 1.7, 0.28 na 0.003 tu ya biashara ya kimataifa. Kwa maana ya kwamba nchi za kusini mwa Afrika ziliweza kusafirisha kwa wastani wa 1.7 na nchi za East Africa ziliweza kusafirisha 0.28 na kwa upande wa Tanzania iliweza kusafirisha 0.03. Utendaji mbaya wa biashara Afrika unaelezwa na kati ya mambo mengine ni vikwazo vya upande wa ugavi, huduma za mitandao inayolenga kurahisisha biashara haijitoshelezi, uwezo mdogo wa kujadili makubaliano ya kibiashara ya kikanda na kimataifa, na uwezo mdogo wa kutekeleza makabiliano ya biashara, pamoja na udhaifu katika ubora wa miundombinu inayohusiana na biashara na usafirishaji, kulingana na tafiti za Benki ya Dunia ya mwaka 2023. Ndugu wanahabari, ili kukabiliana na changamoto hizo, nchi za Afrika zimekuwa zikiwekeza katika kuboresha mazingira ya biashara kwa njia mbalimbali, kama vile kuwa na sera na ushuru huru katika kufanya biashara, makubaliano ya biashara yenye mwelekeo wa mbele na uundaji wa vikundi vya biashara vya kikanda. Hivi karibuni Afrika pia imeendeleza ushirikiano kadhaa wa uvumbuzi na nchi za kusini mwa dunia unaolenga kuongeza ushirikiano. Hizi ni pamoja na ushirikiano wa Afrika Amerika Kusini, Afrika India, Afrika Uturuki. Hizi ni baadhi ya ushirikiano ambazo zimeanzishwa na bara la Afrika katika kuelekeza masuala ya kiuchumi. Wakati huo huo, ushirikiano uliopo kati ya bara la Afrika na washirika wake wa jadi ulirejeshwa, ukasimuliwa na ukaimarishwa zaidi. Kwa hiyo ndugu wanahabari, hizi ni pamoja na ushirikiano wa Afrika Ulaya, AGOA, jukwaa la China Africa na mchakato wa TICAD unaoongozwa na nchi ya Japani.
Lengo la washa yenyewe, na lengo la washa hii ya mwaka huu ni kuzungumzia masuala mazima ya biashara, biashara, uzalishaji, minyororo ya thamani, lakini pia ushirikiano wa kikanda. Tunatambua kwamba Afrika iko nyuma katika masuala ya biashara, tukizungumza biashara ya dunia. Uzalishaji wetu na mauzo yetu kwenye soko la dunia ni sehemu ndogo sana ya mauzo yanayotokana na uzalishaji duniani, lakini fursa tunayo kubwa, hatujajua tunafanyaje. Yako maendeleo ambayo kuna hatua ambayo tumeshapiga, lakini bado ziko changamoto ambazo zinahitaji ufumbuzi wa pamoja. Na ndio maana pia tuliwaomba wenzetu wa Bunge la Afrika Mashariki tuweze kushirikiana kwa pamoja katika kuandaa washa hii ambayo itashirikisha pia wajumbe kutoka nchi mbalimbali zinazounda Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini pia kutoka nchi zingine za Afrika. Na ndio maana Bwana Charles Kadonya ambaye ni katibu mkuu msaidizi wa Bunge la Afrika Mashariki pamoja nasi, lakini taasisi zingine pia kama TAHA ambao mnafahamu kwamba wametoa mchango mkubwa sana katika kukuza sekta ya matunda na mboga mboga hapa Tanzania, na wametoa msukumo mkubwa sio tu ndani ya Tanzania lakini pia katika Afrika Mashariki. Na sasa tunataka tuipeleke Tanzania kwenda mbele zaidi, kuweza kuwa moja ya nchi ambayo inaweza kuzalisha na kuuza zaidi. Sasa yale mambo ambayo yanazuia tusipanuke zaidi tutayajadili katika Warsha hii ambayo itaanza siku ya Jumanne. Na benki ya CRDB mnavyofahamu ni benki kubwa. Nadhani ni benki inayoongoza Tanzania, lakini wameshavuka mipaka. Tunafahamu wako Burundi, mimi nimesha kufika kwenye branch yao ya Burundi. Wameanzisha kwa muda mfupi tu, lakini tayari wamekuwa benki ya pili kwa ukubwa nchini Burundi. Sasa wamekwenda Kongo, naamini watakwenda kwenye nchi zingine na waweza kusaidia zaidi kukuza biashara.
Mwaka 2004 Bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki lilipitisha sheria ya masuala ya uhuishaji, vipimo, ubora na upimaji wa bidhaa mbalimbali. Sasa kwa upande wetu kama bunge tunaona kwamba kikao hiki au warsha hii ni fursa kubwa sana ambapo watafiti wataweza kusikia kupitia mada mbalimbali zitakazowasilishwa changamoto na utekelezaji wa hizo sheria mbalimbali, itifaki pamoja na sera ambazo tayari zilikwisha kuwekwa. Je, kwa kiwango gani kwa mfano sera zilizopo kuhusu masuala haya zinatekelezwa, sheria zilizopo, changamoto gani zilizopo, ili basi wadau mbalimbali waweze kutumia hizo findings kwa ajili ya kuboresha mambo mbalimbali, kuwezesha basi biashara zetu ziweze kusonga mbele. Mbali ya hapo, mtakumbuka kwamba mwaka 2010 kupitia jumuiya yetu ya kikanda ya Afrika Mashariki tulianzisha kitu kinaitwa utatu, kwa maana ya kanda ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, wenzetu wa jumuiya ya kikanda ya Kusini mwa Afrika kwa maana ya SADC, lakini vile vile COMESA. Sasa huu utatu vile vile kwa sasa mwenyekiti wake ni katibu wetu mkuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki hapa. Kwa hiyo mambo mengi yamekuwa yakitekelezwa vile vile kupitia huo utatu. Kwa hiyo katika mada hii wakati wa kikao hiki mtaweza kusikia mada mbalimbali ambazo zitawakilishwa na wenzetu kutoka sekretarieti ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, hususani naibu katibu mkuu anayeshughulikia masuala ya forodha, biashara, fedha pamoja na masuala mengine ya kijumuiya.
Tunajua wafanyabiashara, wakulima kama ambavyo amezungumzia. CRDB hatuishii hapo tu, pia kuanzia mwanzo tuna engage kuanzia mwanzo, pia yule mkulima tunamsaidia katika kuboresha mazao yake au kilimo chake mpaka kinapofika sokoni. CRDB tuko mahali hapo katika kufacilitate hiyo biashara. Hayo mapato ambayo yanapatikana yaliyozungumzwa, CRDB ina mchango mkubwa sana katika kuwasaidia wale wakulima, kuwasaidia wale wafanyabiashara wakubwa, ni wa viwanda au ni wa madini, na malipo yao kuingia nchini. Tunasaidia, tumepokea sehemu kubwa na kuwawezesha kwa njia rahisi bila kuwa na hofu yoyote. Kwa hiyo sisi kama CRDB tuko tayari kusapoti wafanyabiashara mbalimbali, wakulima, wawekezaji mbalimbali, kuhakikishia kwamba benki yetu ina mifumo imara, ina integration na system za serikali mbalimbali, pia za wateja mbalimbali, yote hiyo kwa ajili ya kufacilitate malipo.
Tunajua sote kuwa katika kipindi cha miaka michache iliyopita, miaka mitatu minne iliyopita, mauzo ya mazao ya kilimo nje ya nchi yameongezeka kwa kiasi kikubwa sana mpaka kufikia kiasi cha dola bilioni 2.3 kwa mwaka jana. Sasa hii maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kama nchi pia uwezo wetu wa kufikia viwango vya kimataifa umekuwa mkubwa. Kuuza kiasi hiki cha mazao hiyo ni maelfu, ni malaki ya tani. Maana yake ni kwamba tumeweza kufikia vile viwango mbalimbali vya kimataifa, nchi za Ulaya, lakini pia nchi nyinginezo. Sasa kwa upande wetu kwenye sekta ya horticulture, Tuna viwango vya aina mbalimbali na hivyo viwango vinasimamiwa na taasisi mbalimbali za kimataifa ikiwemo Global Gap. Kwa hiyo tunafanya jitihada kubwa pamoja na serikali kuhakikisha kwamba wakulima wanakuwa wanajua aina hizi za viwango. Ukienda leo London, ukienda Brussels, ukienda Marekani, unakuta walaji wa yale maeneo wanakula mazao ambayo yametoka kwenye nchi yetu. Na hayo mazao mengi yao, zaidi ya 90% ya mazao ambayo tunauza nje yanalimwa na wakulima wadogo wadogo. Wale wakulima wale ambao tunawafahamu wapo huko vijijini, wako maeneo mbalimbali ya nchi, wanalima yale mazao kwa kufuata viwango vya kimataifa kutokana na taarifa mbalimbali ambazo wanazo, maarifa mbalimbali wanayo, na wanaweza kufikia vile viwango. Mwaka huu kuna kampuni ya Kitanzania inaitwa Fresh Feed Manyata, imekuwa miongoni mwa kampuni bora ambazo zinapeleka mazao ya horticulture nchini Uingereza. Fikiria jinsi soko la Uingereza lilivyo gumu, katika masoko ambayo yana viwango vigumu sana kuweza kuvifikia ni soko la Uingereza, lakini hii kampuni imeweza kukua miongoni mwa makampuni ambayo yanafanya vizuri sana kwenye ile soko. Walikuwa finalist katika makampuni zaidi ya 100 duniani, makampuni ya juu ambayo yanapeleka bidhaa kule Uingereza. Ile kampuni ilikuwa miongoni mwa makampuni 4 bora zaidi. Na hii kampuni mazao zaidi ya 90% ya mazao yake inatoa kwa wakulima wadogo. Kwa hiyo inaonyesha kwamba uwezo wa nchi yetu kufikia viwango vya kimataifa unaongezeka. Kwa upande wa malipo ya nje, sisi pia ni wafaidika wakubwa wa mifumo ya malipo ya nje. Tunafanya biashara na nchi mbalimbali duniani. Hata ukifanya biashara na China, hatujawahi kupata shida yoyote kubwa ya kupokea au kutuma malipo. Kuna umuhimu mkubwa wa kuwa au wa kuruhusu hizi platforms mbalimbali za malipo ikiwemo PayPal. Lakini kwa kweli mifumo ya kibenki imeconnect na mifumo mbalimbali duniani. Leo hii ukienda nchi yote duniani uhitaji kubeba cash. Unaondoka tu na kadi yako. Ukifika kule unaweza kufanya malipo yoyote yale kwa kutumia kadi. Na hii ni kutokana na kwa kweli na maboresho makubwa ambayo yameendelea kufanyika.